Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani, lakini kabla tuingilie mjadala wetu wa siku leo, tuangazie taarifa moja ambapo miaka michache baada ya mkanganyano wa wanafunzi kusababisha vifo vya wanafunzi 15 katika shule ya msingi ya Kakamega, sasa walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi ya Mumbetsa iliyoko eneo bunge la Ikolomani wanaishi kwa hofu baada ya mjengo mpya wa ghorofa mbili uliojengwa kwa ufadhili wa CDF kuonyesha mapungufu na kutikisika mara kwa mara katika kile kinachoonekana kama kujengwa kinyume na masharti ya Wizara ya Elimu. Sasa walimu katika shule hiyo wanamtaka mwanakandarasi aliyehusika pamoja na mhandisi kukagua tena mjengo huo ili kuthibitisha usalama wake. Mbunge wa eneo hilo Bernard Shinali amemtaka mhandisi mhusika kuwajibika ama kuwajibikia malalamishi hayo. Willy Lusige ana taarifa hiyo kwa kina.
Kwa hivyo tupo katika shule ya msingi ya Mumbetsa katika eneo bunge la Ikolomani ambapo wazazi wamekuwa na hofu huenda wanafunzi wanaosomea katika mjengo huu wakaweza kukumbwa na maafa kama yaliyoshuhudiwa mwaka mmoja uliopita katika shule ya msingi ya Kakamega ambapo zaidi ya wanafunzi 15 walifariki baada ya mjengo kama huu kuporomoka. Kwa hivyo ni mjengo mpya ambao umejengwa kuweza kusaidia shule hii kustahimili idadi kubwa ya wanafunzi, manake pia yale madarasa mengine yalikuwa yameharibika, lakini inaonekana huenda mwanakandarasi alifanya kazi ambayo si ya kuridhisha, manake walimu pamoja na wazazi wamekuwa wakilalamikia kule kufunguka kwa milango kwa kwenda upande wa ndani, kando na kinyume na sheria ambazo zinasema milango ya shule inafaa kufunguka ikitoka nje, ndiposa wakati mkasa unapotokea inakuwa rahisi kwa watu kuweza kutoka na kuingia ndani. Na pia lalamishi lingine limekuwa ni kwamba ile mihimili ya kushikilia nyumba imeweza kuwekwa katika maeneo ambayo si mazuri, na wanahofu kwamba wakati mwingine wanapotembea kwa wingi wanasikia mjengo mwenyewe ukiweza kutetemeka. Kwa hivyo tulizuru shule hii tukazungumza na walimu na hiki ndicho walichokuwa nacho cha kusema.
Mimi kwa majina ni Florence Mahungu. Nimekuwa hapa tangu mwaka wa 2013 kama mwalimu. Jengo hili limeanza nikiwa hapa, nikaona kazi ikiendelea, tukafurahia, watoto wakafurahia. In fact, wakati ilionekana kumalizika, idadi ya watoto shuleni iliongezeka, sababu watoto wengi walitamani kuja kusomea kwa ghorofa. Lakini baadaye watu walianza kulalamika juu ya makosa kidogo kidogo walikuwa wanaona. Hayo malalamiko yalipelekwa CDF ambao walishughulikia, sababu nikiwa hapa nimeona wakituma watu wao kuja kutafuta hayo makosa na kurudisha ripoti. MP ametuma watu wake nao kuja pia kushughulikia hayo makosa, lakini sasa hatujaelewa ni kwa nini mpaka wa sasa hatujapewa uhuru wa kutumia hilo jengo. Lakini kwa sababu madarasa mengine yana shida, wakati mwingine watoto wameambiwa waingie wakae hapo kidogo. Milango imetengenezwa kwa njia ya kufunguka ikirudi ndani, na kulingana na ushauri ambao ulitolewa baada ya ajali kadha wa kadha kwa mashule, walisema milango inatakana ifunguke ikitoka nje. Kuhusu kutetemeka kwa building, ukiwa kwa madarasa ya chini na watoto wa juu waanze kukimbia wakitoka juu, pengine wanateremka chini, utasikia ni kama kuna mgurumo na mtetemeko mahali. Sasa hiyo yote pengine ni mambo ambayo yanaweza suluhishwa tu na wale ambao ni watu ambao wanahusika na hiyo kazi ya ujenzi.
Tunaomba viongozi wetu hasa MP wetu aweze kuja kulitembelea jengo hili na kuweza kulifungua, na pia aweze kutuma mainjinia wake waweze kuthibitisha kuwa jengo hilo si hatari kwa wanafunzi na hata pia kwa walimu. Akifanya hivyo atakuwa amefanya vizuri. Ona yale madarasa mengine ambayo si ghorofa yako katika hali mbaya na hatari kwa watoto. Kwa hivyo ningependekeza na kuomba msaada ukiweza kutolewa, yale madarasa aidha yaangushwe na yajengwe upya ama aweze kurekebishwa.
Kwa hivyo usimamizi wa shule pamoja na walimu wanaomba tu ikiwezekana kwamba wale wahandisi waje waweze kufanya kupiga msasa, kuangalia jinsi mjengo ulivyo na kuweza kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaosomea hapa watakuwa salama, manake huu ndo mjengo wa pekee ambao wanategemea, manake yale madarasa mengine yalikuwa katika hali mbovu, na tutakuwa tunasubiri kuona ikiwa hilo litafanyika na katika kipindi kipi na kwa upesi upi kuweza kuepuka kuweza kutokea kwa ajali.
Asante sana Willy Lusige kwa hiyo taarifa. Bila shaka tunatumai kwamba hatua itaweza kuchukuliwa ili kuweza kuzuia maafa kutokea tena katika shule hiyo. Rais Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi wa mirengo upinzani katika ikulu ya Mombasa katika kile kimetafsiriwa kuwa jitihada zake za kuhakikisha kuwa na umoja baina yao kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Viongozi waliokutana na rais ni pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Gideon Moi wa chama cha KANU.